Are you on self-destructive mode? Muulize uko kwa pepo ya kujiangamiza. Mimi nawafungua macho.
Amen.
Biblia inasema verse 4. Huyu jamaa alikuwa na watu wako concerned na yeye.
Yes. Ndio.
Walikuwa wanamfunga minyororo ndio asiende kaburini, lakini neno linasema alikuwa anakata hiyo minyororo yote.
Mbingu. Yes. Yes.
So ukikuta kwa maisha yako uko na watu wa kukusaidia, wakijaribu kukuita ng'ambo, wakijaribu nini, lazima ujiharibie. Wewe mwenyewe ujiharibie.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajiharibia. Ni roho chafu inakuwaga imekutawala, na sana sana unakuwaga umerogwa.
Amen.
Kuirema. Soma verse 5.
Mstari wa 5. Mchana na usiku alikaa makaburini na milimani akipaza sauti na kujikatakata kwa mawe.
Kujikatakata kwa mawe. Nani hapa? Hobby yake, hobby. Hobby ile kitu unafanyaga wakati umeboeka. Nani hapa hobby yake inaweza kuwa kujikatakata na mawe? Neno linasema huyu mtu juu alikuwa amepagawa na roho chafu.
Yes.
Alikuwa amepagawa na roho chafu.
Ndio.
Alikuwa anapenda kujitenga, akae peke yake makaburini, ndio awe na nafasi mzuri ya kujikatakata.
Yes. Ndio. Kwa mawe.
Anytime you have uko na roho chafu ndani yako inakupelekaga tu, andika hapo self destruction. Mambo yote unafanya yanakuwaga ya kujidhuru.
Yes.
Hapo ndio kuna pepo ya kujiua, pepo ya kuua watoto, pepo ya kuvunja ndoa yako.
Ndio.
And everything you decide inakuwaga ni self destructive. Unakusanya mali and then unakuwaga na karoho kuuza kila kitu. Unauza, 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 hiyo ingine unapeleka Shylock. Zikiisha unapata amani. Mambo yote unafanyaga ni ya kujiharibia. Unaenda unapata kanisa mzuri kama hii, uko na utumishi ndani yako, pastor anaanza kukulea siku mbili tatu, uko na roho ya self destruction. Unaanza kufanya mambo ya kukuharibia ndio uende mbali. Sasa unaenda kunyenyekea ukiwa huko. Alafu unakuja unachungulia unasema, aya, Pastor Dan alifanyika pastor lini? Alifanyika pastor hiyo siku na wewe ulikuwa umeenda kujikatakata kwa mawe.
Ehe. Yes.
Siko umenielewa?
Ndio.
Unapata kijana mzuri, kumbe umefuatwa na pepo ya kujiharibia. Unafanya madharau, alafu unakuja unachota maji siku ya harusi yake na kupanga watu kanisani. Akioa dada mwingine, hey. Sasa unakaa hapo na maroho mbaya, maroho mbaya, maroho mbaya, na wewe ndio umefuatwa na pepo ya kujiharibia.
Ndio.
Kutukana naga, kutukana boss. Kwenda, kwani ndio kampuni peke yake anaweza fanya kazi? Sasa hiyo ulikuwa umekaa 10 years bila kazi. I'm very learned. Usifikirie hapa ndio utanifunga. Hata nimeenda. Chui, unatoka. Ukifika kwa barabara after umejiharibia, ndio kichwa inakurudia. Unajua, acha niwaonyeshe kitu hamjaona kwa hiyo neno. Neno linasema alikuwa anaendaga makaburini. Kwa hivyo kuna wakati hakuwa anakaa kaburini.
Ndio.
Wake up.
Yes.
Chairman. Neno linasema alikuwa anaenda. Kwa hivyo kuna siku alikuwa anarudi, anakuwa sawa na anarudi home.
Yes.
Kuna wakati hiyo pepo ilikuwa inatulia, anarudi nyumbani. For example, Sauli alikuwa anatembelewa na mapepo. Roho chafu inamuingia. Ikimuingia wanatafuta Daudi, anakuja anacheza kinubi, pepo inatulia. Ikitulia, Daudi anaenda home.
Ndio.
Sauli anaendelea na job.
Yes.
Wengi mko na hiyo pepo hapa. Inaamkaga wakati kamshahara kako karibu kuongezewa, una resign. Ukifutwa kazi, kazi ikiisha, kanatulia, kanakaa kanangojea. Wengine sasa hivi unakaa malaika wa mbinguni, lakini uko na roho chafu inangojea upate mwanaume. Ukimpata kanaamka, kanakupeleka makaburini, unajikatakata. Mwanaume akipotea unarudi home, unanyenyekea. Hey. Wengine uko na kapepo kakupiganaga na wachungaji. Hii ni kanisa ya 14 na bado umeacha gari ikiguruma pale nje. Juu bado uko na hiyo kapepo kakuwaste maisha. Wengine si kanisa tu, wengine uko na pepo ya kuhama kwa wanaume. Na nikuulize leo, Kama kuna msichana na kama ako hapa anisamee, si ati namtoa nguo, lakini ni kufunza nafunza. Aliniambia pastor ako 30 years, hata niliita apostle pale akashangaa. Ako 30 years, ako kwa mwanaume wa 10. Ndoa si uchumba, ndoa ya 10. Unataka kuniambia amekutana na wanaume 10 nuksi? Nani ako na nuksi? Bas, ako na roho yenye inahesabu wanaume. Hey, kama ulioa huyo, pokea neema. Umkalishe kalishe kabla Kinoti akuje. Are we together? Kuna mahali mnasomaga maisha kama hapa. Pokea ufahamu wa ndani. Na ni vizuri kujiombeaga sana. Unajua ni vizuri kujiita mkutano. Ujiulize, hii safari yote nimekuja itakuwa aje? Watu hawa watu wote nimekutana nao ndio wabaya. Wewe ujioni. Kumbe ni roho chafu. Mimi nimekwambia hivi, huyu mtu hakuwa anaishi makaburini throughout. Neno linasema alikuwa anaendaga makaburini. Kwa hivyo kuna wakati alikuwa anarudi home.
Ndio. Ndio.
Are you together?
Amen.
Sasa watu wengi tuko hivyo. Unakuta unatumikia Mungu lakini uko na roho ya kuharibu kazi ya Mungu ndani yako. Unaendelea hivi lakini kando yako kuna ni kama kujenga na mkono ya right lakini mkono ya left inangojea. Ukimaliza kuweka hapa juu, hii inabomoa. Sema nakataa roho chafu.
Kataa roho chafu.
Nakataa roho chafu.
Kataa roho chafu.
Nakataa roho chafu.
Kataa roho chafu.
So neno linasema Yesu alipofika tu kwa eneo la Wagerasi, hivi tu kukatokea mwanaume.
Yes.
Mwanaume amepagawa, roho chafu iko ndani mwake. Alikuwa anapenda kukaa makaburini. Hata afungwe alikuwa anakata minyororo.
Ndio.
Alikuwa anaenda makaburini, anaanza kujikatakata na huko milimani, in solitary places.
Yes.
Kwa hivyo ikiwa ukiona mtu akona self destructive character, huyo mtu ni roho chafu inamsumbua.
Yes.
Na ndio ameletwa Jesus Winner. Roho chafu aende, roho wa Yesu aingie.
Amen. Amen. Amen.
Pokea Roho Mtakatifu akusaidie.
Ninapokea.
Hata unaweza kuwa pastor, niwaambie leo watumishi, uko na mkono mzuri wa kujenga kanisa, unafanya watu wanafika 300. Wewe bila kusaidiwa na shetani, uko na roho ndani yako tena ya kubomoa kila kitu ama kuachia mtu hiyo kanisa. Unasema mimi sisikii kukaa Rongai. Shwi, nasikia kwenda mahali. Unaamka unaacha kondoo wa Mungu hapa, unaenda kurandaranda ati Mungu amekuita Kibera, watu ni wengi huko. Kumbe uko na roho ndani yako ya kujenga na bado uko na ya kubomoa. Nimeeleweka? Naongea na watu wote including wewe.
Ndio.
Pastor, umenielewa? Unakuwa side moja unajua sana kutengeneza na mkono ingine ya kubomoa. Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Soma mstari wa 13, 13.
Mstari wa 13, tuanze 12. Basi hao pepo wakamsihi, utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie.
So Yesu akakuja akakemea hao roho chafu.
Yes.
Walikuwa wengi, walikuwa zaidi ya 2000. Wakamwambia Yesu, tunakuomba ruhusa, kama hutaki tukae kwa huyu mwanaume, ruhusu tukakae ndani ya nguruwe.
Ndio. Nguruwe.
Yesu akawaruhusu. Soma 13.
Naye akawaruhusu. Basi hao pepo wachafu wakatoka, wakawaingia wale nguruwe. Kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani, likatumbukia majini.
Nimeenda hiyo verse ndio nikuonyeshe ukiwa na roho chafu unakuwaga na jambo la self destruction.
Yes.
Hawa pepo waliingia nguruwe tu hivi.
Ndio.
Nguruwe angefikiria kitu ingine ni kujiua.
Aha.
Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Bwana yako akiingiwa na hii pepo hii, kitu inamuingia tu ni maliza hii mali yako yote. Kula na makahaba, haribu kila kitu. Akisikia jina ya kwake imetajwa, ukiona mtu anauza plot anakaa, anauza shamba yenye aliachiwa eka 3, anauza mpaka eighth ya mwisho, hayuko peke yake. Hayuko peke yake, ako self destructive mode. Neno linasema hao mapepo walipoingia tu kwa nguruwe hivi, kitu ya kwanza nguruwe alifikiria ni suicide.
Na nguruwe wote uniformly, nguruwe wote hawakuitana mkutano, wote wali kuingiwa tu hivi, wote twende brrr, pa.
Yes, wote.
Soma 13.
Inasema naye akawaruhusu.
Morgan unacheka, ni neno. Eh?
Basi hao pepo wachafu wakawatoka,
Hao pepo wachafu wakatoka
wakawaingia wale nguruwe.
wakawaingia wale nguruwe.
Kundi lote la nguruwe,
Ukianza kuota na nguruwe, uko kwa self-destructive mode. Witchcraft is working in your life to destroy yourself. Ni mifano ya Biblia tu. Ati wale nguruwe wakaenda wapi?
kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani, likatumbukia majini.
All of them, 2000. Wakajirusha kwa maji wakakufa.
Yes,
Just imagine. Hebu tujiite kama mkutano kabla tuendelee. Na kama uko kwa self-destructive mode, uanze kujiombea
mapema.
Self-destructive. Unaweza ona mtu amejenga jina kwa nchi mzima amejulikana, and then after amemaliza kulijenga anaingia self-destructive mode. Hata ni vile ni mifano ingine nikisema mtajua ni nani ama ni wapi, kwa hivyo wacha ninyamaze. Lakini unaweza ona Mungu amekupa kibali kwa nchi, unaheshimika, unafika mahali umeng'ang'ana ukafika pale juu, then unaingiwa na hii roho ya self destruction. Kitu ya kwanza unaanza kutukana wale walikujenga, unafukuza wale chairman mwenye mlitoka na yeye chini, unafukuza apostle mlianza na yeye kwa mng'ang'ano, unafukuza bibi yako unaleta mwingine. My friend, by the time tunafunga your chapter, hata kehe hawezi kusikiza. Self destruction. Unakataa roho wa Mungu, sasa unabaki huku unauza misumari, unauza mchanga, unauza nyundo, unauza vifagio, unauza nini ya kupiga pepo. Self destruction. Na hii roho haiwezi ikakwambia badala ya self destruction pumzika. Hapana, inakwambia sasa ni time imefika, ni kama tuachie hiyo story, wacha. Guza mwenzako mwambie, are you on self destructive mode? Muulize uko kwa pepo ya kujiangamiza. Kila kitu ni kujimaliza. Kwanza wanaume, na hii uweke TikTok. Let me tell you, mwanaume ukitaka kujimaliza, tupa ule bibi mlitoka naye chini. You don't need the devil anymore. No one needs to bewitch you. Tupa tu ule bibi mlianza naye chini. Hata uoe sister ya Yesu. Hiyo gharama ya huyo mwanamke kwa maisha yako haiwezi lipwa na pesa, hata umugawie shamba, hata umpatie nini. Huyo mwanamke umefanyia madharau na mlitoka naye chini, huwezi mlipa miaka yake 20 alikaa kwako. Wanaume hoya. Hiyo nayo juu uko na pepo ya self destruction inakuonyesha juu saa hii uko na gari 5, tupa bibi. Hey. Yeah. Nasikia pastor pale anasema leta mwingine. Sasa kama pastor haonagi, ako na bibi mwenye anamshikaga mkono. Kwa wapi bibi yake mrembo pale? Ni ako wapi? Leo hajakuja. Anamshikaga mkono, anamvukisha barabara, amemkubali akiwa kipofu. Saa hii usikie ati kumetokea watu ambao wamekubali kusaidia huyo mtumishi juu hana uwezo wa kuona. Anasema ati maranake wananipatia ngapi? Anakupatia 10 million ukafanya enda kwenu. Nitanunua macho. Nitanunua kumbe ni pepo ya self destruction. Wanaume, yule mlianza na yeye, unasikia? Ule mwekali mlianza na yeye, huyo mtazeeka na yeye. Unasikia? Mtanyolewa pamoja. Guza mwenzako mwambie siachi bibi kama uko na mwanaume hapo. Mwambie siachi bibi. Kama wangu vile tumetoka na yeye kwa vita mbovu. Alafu ifike mahali umwambie dada sioni kama tuko na future na wewe. Hata hiyo mawazo itoke. Iende kabisa. We. Ate Preston, akawapi Pastor Preston? Ati kule mlikuwa mmetoka na huyu mrembo wako hapa, ufike mahali yeye ainuke juu ni mwimbaji ajulikane kwa nchi, alafu afanye vingine niliona hapa kwa nchi jirani.
Asema, "Ai, wewe, you're not my taste. I'm international wewe." Hapo ndio umefyatukia. Lakini inaitwa self destruction mode. Hizi satellite huwa tunatuma nje ya earth ziende kusurvey mambo huko nje na nini. Juu hiyo kitu imeumbwa vile si ya kurudi. Imeumbwa vile sio ya ikimaliza kazi yake, the computer in it is set ijilipue. Are you together? Ijilipue. Sasa watu wengi hapa, hata wewe yako imesetiwa. Inuka halafu ujilipue. Inuka halafu twa. Watu wabaki na story. Wengi mko hivyo. Hebu wazee, hebu uliza mwenzako ulipoinuliwa ulifanya aje? Muulize. Parike niuliza nani hapo hata wewe nikuulize. Ulipoinuka ulifanya aje? Chairman, I hope Mungu anapokuja hauna self destruction. I hope hujaset kujilipua. Juu wengine hapa ni pesa imekosa, ikipatikana utajilipua. Wengi hapa ni kazi hauna, ukipata uko bado na switch. Twa, ushago straight. Hata hizi drone, wale wanajua drone, nchi za ng'ambo wanatumia hizo kufanya kitu inaitwa espionage, kuinvestigate manchi zingine. Ndio hiyo kitu ikishikwa isije ikawauza kile walikuwa wanafanya, inakuwa imesetiwa vile wanaweza activate ijilipue. Sasa wewe jiite kama mkutano, na mimi nijiite kangu, nijiulize, pasi inaweza kuwa unajenga hii kanisa ya watu 20,000, 20,000, alafu ufinye pepo ya kwenu pa uruke kwa maji kama nguruwe, shwi, ulipuke pu, uache Pastor Dan akiwa Senior Reverend Bishop Dr. Daniel Letoya. Hapana, my friend. Sema limekataa kujiharibia. Self destruction. Kama Sauli. Sauli mpaka mwishowe ako na hiyo button mpaka mwishowe anasema, ebu mwenyewe chukua panga uniue. Hamjasoma vile Sauli alikufa? Sauli roho wa Mungu alimuondokea, roho chafu ikaingia. Roho chafu ilipoingia, kitu ya kwanza ilimpeleka kwa mganga mahali kunaitwa Endo, kwa mama mganga. Kutoka pale aliingiwa na roho ya kuua na kujiua. Mwishowe Sauli akiwa kwa vita kwa mlima uliitwa Gilboa, alikuja akaumia. Kuumia, aliita mtu hapo akamwambia, hebu niue. My friend, hiyo mdomo inasema niue, haiwezi sema nibebe. Hiyo mdomo haiwezi sema nibebe unirudishe, mnikimbize mahali nimejeruhiwa. Akamwambia hebu niue. Alipokataa akaita mwingine, alipokataa alichukua panga akalalia. Shu, yeye mwenyewe. Sauli mmoja mfalme. Mimi nimekataa kuinuka, alafu unajua usikuwe na fea mbili ya juu na ya chini. Wewe lipa hii, shwi. Hii ya kwenda chini wacha.